Usiku huo kwenye bweni la wasichana hapakulalika. Vitimbwi na vimbwenga vikaanza. Walipomaliza kujisomea na kuegesha mbavu zao kitandani, ni kama waliwasha batan ya kelele za bundi. Kelele za bundi zikaanza kusikika. Paka weusi walionekana juu ya paa la bati la bweni, nao hawakukaa kimya, walipiga mikelele bila kupumzika. Walipiga kelele kama lisali moja mfululizo. Walipokezana kama ambavyo wachezaji wa mpira hufanya wakiwa uwanjani. Akipiga kelele paka huyu, paka mwingine alidakia kwa mbwembwe. Sauti ilisikika kama ya mtoto mchanga akilia. Hofu ikatanda ndani ya bweni. Wanafunzi wote wa kike wakakaa kimya wakisikiliza kelele zilizosikika nje ya bweni kwa hofu, wengine wakitetemeka. Huu ukawa mwanzo wa matatizo mengine. Palipokucha alfajiri na mapema, wakijiandaa kwenda shule, mapepo yakaanza kuangusha. Mwajuma akiwa mmoja wao wa wanafunzi walioanguka, Josefina, Sabrina, Juliana pamoja na Amina. Mapepo yaliwavaa na kuwaangusha papo hapo walipoingia bafuni kujiandaa kwenda shule. Kabla hatujaianza simulizi hii, nitangulize shukrani zangu za dhati kwa wale wote mnaoendelea kuonyesha sapoti kubwa katika chaneli hii ya Shalom Simulizi kwa kusubscribe, kulike na kucomment, vile vile kushare simulizi hizi ziwafikie watu wengi zaidi. Mnanipa moyo na nguvu ya kuendelea kutunga simulizi zingine kali zenye kugusa mioyo, kusisimua na za kuvutia zaidi ya hii. Langu jina ni Yotham Lucas. Karibu usikilize sehemu ya 4 ya simulizi hii. Kama haukufanikiwa kuitazama sehemu ya 3, shuka chini video kutoka hii utaitazama na utatoa maoni yako. Sasa twende kazi. Sehemu ya 3 ya simulizi iliishia pale mkuu wa shule alipoonekana ndani ya ofisi yake akizurura ofisi nzima. Sakafu ya ofisi yake ilienea nyayo za miguu yake kana kwamba ni fundi saa anayetafuta nati moja iliyopotea. Ndipo aliposikia sauti ikisema, siku ikipita bila kutoa kafara, basi yeye atakuwa kafara. Muda ni saa 6 usiku, ndiyo mwisho wa kafara hiyo. Mkuu wa shule akapagawa, akavuta ile draw ndogo iliyohifadhi karatasi chache pamoja na kalamu, kichwa cha fuvu la mjusi na mkia wa ng'ombe mdogo. Alivuta draw na kuipigiza chini kwa hasira, kila kitu kikasambaa sakafuni. Mwalimu mkuu kichwa kilimuuma, akitafakari ni namna gani ya kutoa kafara ili siri yake iendelee kuwa siri imara. Alitafakari kwa muda mrefu sana pasipo kupata majibu ya moja kwa moja, majibu yenye kueleweka, majibu ambayo yangempa faraja kwa sekunde mbili angalau. Mkuu wa shule aliona kana kwamba macho ya watu wote waliyeko duniani yanamtazama, huku midomo yao ikipanuka kwa kumcheka. Alijihisi kichwa chake kimekuwa kikubwa kuliko mwili, akatamani aking'oe, akitoe, akiweke pembeni. Ikashindikana. Akiwaza na kuwazua, roho ya ujasiri ikamjia.
Akachukua vitabu vyake akavirudishia kwenye draw, kichwa cha mjusi pamoja na mkia akaviweka humo humo na kufunga draw yake. Safari moja kwa moja mpaka kwa mganga aliyemfanya awe mkuu wa shule. Usiku huo kwenye bweni la wasichana hapakulalika, vitimbwi na vimbwenga vikaanza. Walipomaliza kujisomea na kuegesha mbavu zao kitandani, ni kama waliwasha batan ya kelele za bundi. Kelele za bundi zikaanza kusikika. Paka weusi walionekana juu ya paa la bati la bweni, nao hawakukaa kimya, walipiga mikelele bila kupumzika. Walipiga kelele kama lisali moja mfululizo. Walipokezana kama ambavyo wachezaji wa mpira hufanya wakiwa uwanjani. Akipiga kelele paka huyu, paka mwingine alidakia kwa mbwembwe. Sauti ilisikika kama ya mtoto mchanga akilia. Hofu ikatanda ndani ya bweni. Wanafunzi wote wa kike wakakaa kimya wakisikiliza kelele zilizosikika nje ya bweni kwa hofu, wengine wakitetemeka. Huu ukawa mwanzo wa matatizo mengine. Palipokucha alfajiri na mapema, wakijiandaa kwenda shule, mapepo yakaanza kuangusha. Mwajuma akiwa mmoja wao wa wanafunzi walioanguka, Josefina, Sabrina, Juliana pamoja na Amina. Mapepo yaliwavaa na kuwaangusha papo hapo walipoingia bafuni kujiandaa kwenda shule. Tangu siku hiyo wanafunzi wakaanza kuichukia shule ya sekondari Tambukareli. Utoro ukaanza kwa spidi kubwa, wanafunzi wakaanza kufeli. Hayo yote yakiendelea na kujiri katika shule ya sekondari Tambukareli, mkuu wa shule kwa waganga mchana na usiku akipambania cheo chake, cheo ambacho utendaji kazi wake haukuonekana hata kwa macho yenye ukungu. Siku hiyo hiyo ya wanafunzi kuanguka mapepo bwenini ndiyo siku hiyo hiyo ambayo mkuu wa shule alipiga marufuku ufanyaji wa vipindi vya dini kwa dini zote. Kuanzia siku hii ya leo ninapoongea, mimi kama mkuu wa shule hii sitaki kusikia makelele ya aina yoyote wala ratiba ya vipindi vya dini sitaki kuiona, wala sitaki kusikia vigeregere vya aina yoyote vikitaja jina la Mungu. Sihitaji kusikia wala kusimuliwa. Kwenye shule yangu hakuna kipindi cha dini kuwepo. Kuanzia leo hii, naomba sheria hii ifatwe. Atakayeipinga tutaonana wabaya. Mkuu wa shule alizungumza mbele ya paredi, wanafunzi wote wa shule ya sekondari Tambukareli wakimsikiliza pamoja na walimu wachache. Mkuu wa shule aliendelea kuzungumza, lakini kichwa chake bado kilikuwa kizito, kilibeba mambo mengi ya ulimwengu wa giza. Pale pale paredi, hali ya hewa ikabadilika. Nywele za mkuu wa shule zilizoonekana kuwa na mvi nyeupe zikacheza na kutikisika. Pembeni kwenye kona ya shule akauona ule msukule ambao stori zake huzisikia mara nyingi kutoka kwa wanafunzi wake kwamba hupatikana na huonekana chooni. Msikilizaji, naomba nikurudishe nyuma kidogo, hatua moja tu, pale ambapo mkuu wa shule alifunga safari Moja kwa moja mpaka kwa mganga wake. Mambo yalikuwa kama hivi. Mganga, nimerudi tena, naomba msaada wako. Mpaka nimefika hapa, jua kabisa mambo yamenifika kwenye koo, maji yamenifunika utosini, sina namna nyingine zaidi ya kukimbilia hapa. Mkuu wa shule alisema. Mganga kwa mbwembwe akanyanyua kibuyu chake na kumwelekezea mkuu wa shule mdomoni, huku akimwambia arudie maneno yake aliyoyasema yasikike, yaelekee ndani ya kibuyu. Sawa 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 mganga, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo mganga. Mkuu wa shule sura ilimshuka, akawa mpole, mnyenyekevu, mithili ya mtoto mdogo aliyefumaniwa na mama yake akikomba nyama jikoni. Aya, weka, ongea, ongea, nakusikia, ongea. Mizimu sasa inataka kuanza kukusikiliza, wakuu wanataka kukusikiliza. Ongea shida yako haraka haraka, ongea, sauti isikike, tunataka kukusikiliza na kukusaidia. Sauti ya mganga ikasikika. Mkuu wa shule akarudia maneno yake ya awali aliyoyazungumza. Awamu hii akayazungumza kwa upole zaidi na unyenyekevu uliojaa utukufu. Akamalizia kwa kusema, naombeni mnisaidie wakubwa, sina kafara ya kutoa, nimeshatoa watu wangu wa karibu wote, baba sina, mama sina, na watoto sikufanikiwa kupata bado. Mke wangu ndo huyo alikuwa wa mwisho, na msukule wake ndo huu unaosumbua shuleni. Oh, sasa tumefahamu. Mkuu wa shule aliwahi kuwa na mke na waliishi kwa upendo na furaha, lakini tamaa zake za cheo na mali zikamshinda na kumtoa. Langu jina ni Yotham Lucas na hii ni Shalom Simulizi. Naomba sapoti yako kwa kulike, kucomment, kushare simulizi hii ziwafikie watu wengi zaidi. Vile vile unisaidie kusubscribe ili tusipotezane. Nitakapoachia sehemu ifuatayo ya simulizi hii, utakuwa mtu wa kwanza kuitazama na kuisikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye.